Cha Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Kwa hiyo ndio TAKUKURU na wengine wanasema PCCB. Yes. Kwa hiyo kazi yetu ni kushirikiana na wananchi katika kuhakikisha kwamba kwa mujibu wa sheria tunaitokomeza rushwa na tunaimarisha utawala bora katika nchi yetu. Ni sahihi kabisa. Sheria ya kuzuia kupambana na rushwa imetupa majukumu ya kuhakikisha kwamba tunawashirikisha wadau mbalimbali katika vita dhidi ya rushwa. Vita hivi ili viweze kufanikiwa, hatuwezi kuacha hii kazi kwa serikali yenyewe, hatuwezi kuacha hii kazi kwa TAKUKURU yenyewe. Kwa hiyo ni vema sana wananchi wote washiriki. Sasa kwa sisi wa mkoa wa Dodoma tukaona ni vema tutafute njia ambayo tutawafikia wananchi wale ambao katika hali ya kawaida labda hana muda wa kusikiza redio. Katika hali ya kawaida unapoitisha mkutano wa hadhara sio rahisi yeye kwenda.
Hawezi kuja.
Kwa shughuli zake za kimaisha anakaa pale sokoni kwa mfano, pale ndo ambapo anapata kipato chake cha siku ili maisha yaende. Kwa hiyo mtu kama huyu ukiitisha mkutano wa hadhara sio rahisi yeye kutoka pale. Kwa hiyo tukaanzisha huu utaratibu wa Ulipotaja. Ni kampeni ya Ulipotaja ambayo imeanza mwishoni mwa Januari mwaka huu, ambayo maana yake ni kwamba tunawafuata wananchi kwenye mikusanyiko mbalimbali pale walipo. Na pale walipo hata kama wanaendelea na shughuli zao, lakini sasa sisi tunaenda kwa kutumia vipaza sauti, waelimishaji wetu wanaongea kuhusu rushwa, wanaongea kuhusu wajibu wa wananchi kusimamia miradi ya maendeleo, na wanawakumbusha kwamba rushwa ni nini, na zaidi wanawakumbusha kwamba rushwa ili tuweze kuitokomeza lazima wote tushirikiane. Ona kwamba kuna kauli mbiu inaendelea sasa hivi kwamba kuzuia na kupambana na rushwa ni jukumu letu sote, kama anavyosema sio kazi ya serikali pekee. Kwa hiyo ndio tukaanzisha hii kampeni kwamba tuwafuate wananchi kwenye mikusanyiko, masokoni, kwenye minada, stendi, kwenye vijiwe ambavyo vijana wetu wapo wa bodaboda, kwenye mikusanyiko yote, kwenye sehemu ambazo labda wanufaika wa TASAF wanakutana, kwenye kliniki, kuna kule kwenye wilayani unakuta kuna siku maalum watu wanaenda kwenye zahanati au kituo cha afya kwa ajili ya kupata huduma za afya, tunakwenda kule tunawaelimisha. Na kule tunapoenda tunawataka sasa na kitu kimoja hapo ambacho tunawapa ni mbinu au nyenzo, unapokuwa na issue yoyote, swala lolote la rushwa, fanya hivi na hivi na hivi, na vile vile unaweza kutupigia kwa simu hii. Kwa hiyo simu ya kwangu inatolewa, simu ya wakuu wa TAKUKURU wa wilaya zote zinatolewa, na tunatoa vile vile na vipeperushi. Lengo ni kuwafikia hawa wananchi ambao sio rahisi katika utaratibu wa kawaida wakiitisha mikutano unaweza ukawapata. Yes.
Kwenye hiyo kampeni na kwa tathmini yenu toka mmeanza kuifanya imefanikiwa kwa kiasi gani?
Kwa kweli imefanikiwa sana, kwa sababu sasa hivi hiyo simu ambayo kwa mfano kama hii hapa mkoani ambayo ninayo mimi, kwa kweli sasa hivi inaita sana kuliko ambavyo ilikuwa siku za nyuma. Na wakati mwingine mwananchi anapiga simu, unakuta labda inaweza kuwa sio swala la rushwa moja kwa moja, lakini ni kero fulani ambayo sasa sisi kwa sababu ni taasisi ya serikali tunamsaidia kumdirect, kumpeleka, kumwelekeza aende sehemu fulani, unaona, ili apate utatuzi wa kero yake. Saa nyingine mtu tu labda hajaelewa. Kwa mfano juzi hapa nimepata simu, mtu ametoka yuko Bahi huko kwenye utaratibu wa sasa hivi wa kusajili anwani za makazi. Kwamba bwana nimeenda kule kuna mahali nimeambiwa nitoe hela na nini na nini na nini, lakini baada ya kufuatilia tukagundua tu kwamba walikuwa hawajaelewana vizuri, lakini tukaweza kupata nani suluhisho la jambo lake na namba yake, nyumba yake ikawa imesajiliwa. Kwa hiyo imesaidia sana hiyo kampeni, na mpaka sasa hivi kwa takwimu tulizonazo mpaka jana jioni karibu watu 97,000 wamefikiwa na katika kampeni hii.
Na hii kampeni.
Na lengo letu kwa kweli ilikuwa tufike watu 140,000. Kwa nini 140,000? Tulikuwa tumechukulia kwamba kwa mkoa wetu wa Dodoma takwimu zilizopo ni kwamba sasa hivi idadi ya watu hapa ni kama 2,700,000. Kwa hiyo tukapiga mahesabu kwa sensa iliyopita inaonyesha kwamba watu umri kuanzia miaka 15 mpaka miaka 64 ni kama asilimia 52. Kwa hiyo tukaona kwamba katika hiyo 2,700,000 hao watu wa umri huo ambao tunadhani tutawakuta katika mikusanyiko hiyo zaidi, ambao sisi tukawa tumewalenga, tukasema angalau basi tufike asilimia 10 ya hao watu ambao tunakuja kama 140,000. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko kama hiyo watu 97,000. Tunaamini kwamba tunaweza tukafikia vizuri katika lengo letu.
Ni kampeni ya muda gani?
Kwa kweli lengo letu ilikuwa ni kwamba hii kampeni iende mpaka mwisho wa mwezi huu wa tatu. Yes, lakini sasa sisi tunataka tufikie lengo letu. Hatuna sababu ambayo itatuzuia tusiendelee baada ya hapo.
Yeah.
Kwa sababu kama unaona sasa hivi watu 97,000, tunataka tufike 140,000. Kwa hiyo tumeamua kwamba hii kampeni inaendelea, inaweza kaendelea kwa mwezi mmoja zaidi. Lakini hasa tulikuwa tunaona sasa tutapima na tutafanya tathmini tuone mafanikio. Baada ya hapo hata kama itakuwa sio ulipotwaja, lakini kuna mambo mengi ambayo tumejifunza katika kampeni haya ambayo yatashape, yatasaidia kuboresha juhudi zetu za kuelimisha wananchi. Na kwa kweli ndugu watangazaji, sasa hivi tunaweka nguvu sana katika kuzuia rushwa, kwa sababu tumebaini kwamba watu wanavyosema Waswahili, kinga ni bora kuliko tiba, na ni afadhali uzuie kitu kabla hakijatokea sasa kuliko gharama ambayo utaingia na muda.
Kuliko tiba.
Of course kuna mchakato wetu tunaifahamu ya kisheria, ukienda mahakamani sasa taratibu za huyu mtuhumiwa amepelekwa mahakamani, ana haki zake, kuna procedure, kuna taratibu ambazo inabidi zifuatwe mpaka mwisho wa siku chombo cha mahakama kitakapoamua kwamba hatima hiyo ni vipi. Lakini kwa mfano umempeleka labda mkandarasi mahakamani, wakati huo kwa sababu hajafanya vizuri kwenye mradi wa maji, wakati huo wananchi hawapati maji. Unaona eh? Serikali nia yake kupeleka fedha, na fedha nyingi sana zinapelekwa katika miradi ya maendeleo, ilikuwa ni wananchi wapate huduma za kijamii, kwa mfano huduma ya maji. Sasa huyu mtu kwa njia moja au nyingine tunagundua kwamba hajafanya vyema. Kwa mfano ameweka mabomba ambayo ni chini ya kiwango, mabomba labda yanapasuka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nampeleka mahakamani. Sasa itachukua muda kule, wananchi bado huduma hawajapata. Kwa hiyo lengo letu sasa hivi ni kuweka nguvu zaidi kwa kumshirikisha mwananchi ambaye ndio yuko kila mahali. Yaani tuwe na macho mengi zaidi, atupe taarifa. Lakini cha kwanza kabla hata ya kutupa taarifa, mwananchi afahamu kwamba hii sio sahihi, hii ni rushwa, hii ninaweza nikakataa. Maana mengine anaweza akamaliza yeye mwenyewe mwananchi akakataa kujihusisha na kitendo cha rushwa, akamwambia bwana hapana, akakemea, hii sio sahihi, hii sio haki. Kwa sababu rushwa, palipo na rushwa hapana haki, palipo na rushwa hapana maendeleo, palipo na rushwa hapana usawa. Naona huduma za kijamii hazitolewi kama ambavyo serikali inataka. Palipo na rushwa mara nyingi kunaleta msuguano kati ya serikali na wananchi wake. Naona? Kwa hiyo tunataka wananchi atambue kwamba hapana, hii sio, na akemee, atoe taarifa kwa viongozi wa pale. Saa nyingine unaweza kaenda kwenye sehemu ambayo anataka upatiwe huduma, kumbe labda yule mtumishi anayekupa ile huduma hajaenda sawia, kumbe ungeweza kwenda tu kwa kiongozi wake, kiongozi wake angeweza kutafuta suluhisho la ile tatizo. Sasa watu mara nyingine kwa sababu ya kutokuelewa, kutokujiamini, kutokujua haki zao na wajibu wao, mtu sengine anachukulia tu kwamba labda ndio hivyo, inatakiwa iwe hivyo, inatakiwa iwe hivyo. Sasa sengine anakuwa utamaduni kufanya vitu ambavyo sio sahihi. Tunataka wananchi wakatae hilo.
Sasa na umesema kwamba sasa hivi simu zimekuwa nyingi.
Ndio.
Katika hizo simu ambazo zinaingia, je, watu wanaotambua na kutoa taarifa sahihi kwamba hapa kuna viashiria vya rushwa na wale ambao wamepiga simu lakini hawajaelewa kwamba hii ni rushwa au sio rushwa, uwiano ukoje hapo katika hizo simu ambazo zinapigwa huko?
Sahihi. Ndio. Swali zuri sana ndugu mtangazaji, na nadhani kuna haja sana sisi sasa hilo sehemu nalo tuliangalie, kwa sababu ni sahihi kabisa. Saa nyingine unapokea simu ambayo kama nilivyosema pale awali inaweza ikawa sio rushwa moja kwa moja. Unaona eh? Kwa hiyo hii inatuonyesha nini? Labda inawezekana kwamba wananchi wana imani na chombo chetu, ndio maana wanatuletea taarifa hata vitu ambavyo sio vya kwetu. Au saa nyingine inawezekana wananchi kwa sababu wanajua kwamba hii bado ni chombo cha serikali, bado tuna wajibu wa kumsaidia, unaona, lakini tupeleke katika mamlaka husika au taasisi husika. Lakini sio siri, vile vile inawezekana kwamba bado wananchi wengine hawajajua lipi hili ni rushwa na hili sio rushwa. Kwa hiyo sisi tutataka sasa, tunaweka juhudi sana kuwaelimisha wananchi kujua makosa ya rushwa ni yapi, kwa sababu kiutaratibu sisi tunapaswa tujikite na mambo ambayo yako chini ya sheria ambayo imeanzisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, masuala ya rushwa, kuondoa rushwa kama nilivyosema pale awali na kuimarisha utawala bora. Kwa hiyo bado kwa kweli sasa umeniambia uwiano, ninaweza nikasema Asilimia labda 30 kwa mpaka inaweza kaenda mpaka 40 kwa 60, kwamba saa nyingine hata labda asilimia 40 ya taarifa ambazo unazipata sasa inaweza ikawa sio za rushwa. Ndio maana hata tukitoaga taarifa zetu za utendaji waga tunasema taarifa ambazo tuzipokea ni kadhaa, za rushwa ni kadhaa na ambazo sio za rushwa ni kadhaa. Na ukiangalia bado taarifa ambazo tunazipokea ambazo sio za rushwa nazo sio chache. Kwa hiyo kuna umuhimu sana na wananchi kutambua taarifa za rushwa ni zipi, ili sasa wanapotuletea, kwa sababu mwananchi anapokuja pale lazima umsikilize. Unaona afisa lazima atakuwa pale, atamsikiliza, atachukua muda wake na nini, hatukatai. Lakini watakapotambua zaidi kazi sahihi za TAKUKURU, maana yake sisi tunaamini kwamba ufanisi wetu utaongezeka. Sasa tutatumia muda wetu mwingi zaidi kushughulika na mambo yale ambayo sheria inatupasa tushughulike nayo.
Tutumie muda huu sasa tufahamishe mtazamaji viashiria vya rushwa ni vipi.
Sasa viashiria vya rushwa mara nyingi kama nilivyosema, rushwa ni pale ambapo mtu unatumia madaraka ulionayo, sawa, nafasi ulionayo kwa ufupi na kwa urahisi ni kama mtu unatumia madaraka ulionayo, nafasi ulionayo kwa maslahi yako au maslahi ya kikundi kidogo au maslahi ya mtu mwingine, kinyume na taratibu, sheria na kanuni za nchi. Ni tabia ambayo imepotoka kutoka katika mila, desturi na taratibu zetu za kawaida. Unaona Rushwa ni matumizi mabaya ya mamlaka. Rushwa ni mara nyingi ni mtu unapotoa kitu chochote chenye thamani. Sawa? Kitu chochote, inaweza kuwa fedha, unaona Inaweza kuwa shamba, inaweza kuwa umemwahidi mtu gari, inaweza kumwahidi mtu ajira, unaona Yes, kitu chochote chenye thamani, unaona Ili mtu afanye au asifanye jambo fulani, huyo mtu mwenye mamlaka afanye au asifanye jambo fulani, na mara nyingi ni kwa ajili ya kumsaidia huyu mtu aliyetoa, au kama sio yeye moja kwa moja, kumsaidia rafiki yake, ndugu yake au taasisi fulani. Inaweza kuwa hata taasisi. Kwa mfano mzabuni ni kampuni inaomba kazi ya kandarasi, mtu mwenye mamlaka, labda bodi ya zabuni, inakiuka kanuni, taratibu na sheria za manunuzi ya umma ili imsaidie hii kampuni, hii taasisi.
Za manunuzi.
Kama saa nyingine inaweza kuwa sio mtu, inaweza kuwa ni taasisi ndio ambayo inafaidika na vitendo hivyo vya rushwa. Kwa hiyo rushwa mara nyingi, ndugu yangu, sheria yetu pamoja na kwamba haijatafsiri maana ya rushwa, imetengeneza makosa 24 ya rushwa, lakini tunafahamu kwamba rushwa ni matumizi mabaya ya mamlaka, sawa Rushwa ni kitu chochote ambacho kinatolewa kama kishawishi, sawa kikubadilisha mawazo yako ili mtu mwenye mamlaka afanye au asifanye jambo fulani kinyume na taratibu. Kinyume na taratibu.
Asante sana kwa ufafanuzi mzuri sana. Nataka kufahamu sasa hivi hali ipoje kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma kwa mwamko ambao wako nao wa kutoa taarifa hizi. Zamani kulikuwa kuna hofu, lakini wakati mwingine walikuwa hawafahamu pia haki zao na taratibu gani ambazo wanatakiwa wafuate. Kwa sasa hivi ofisini kwenu nyinyi mkikaa na kutathmini, mnaona mwamko ukoje kwa wanajamii kutoa taarifa hizo, hata kama zinakuwa haziashirii kwenye rushwa yenyewe?
Yeah. Ni sahihi na ni jambo ambalo mara nyingi tunakuwa tunawahamasisha watoe taarifa, ingawa mwelekeo wa sasa hivi pamoja na kutoa taarifa tunataka afahamu haki yake, afahamu taratibu, unaona yeye mwenyewe asiwe anapenda njia za panya, za mkato, unaona azingatie taratibu, maana kwa kuzingatia taratibu tu njia mojawapo ya kupambana na rushwa.
Mkato.
Kwa hiyo taarifa zinakuja za kutosha, lakini kama nilivyosema, tungependa kabla ya kuja kwetu mwananchi atumie mifumo mingine iliyoko pale alipo kuzuia vitendo vya rushwa, kwa sababu mwingine ni kwa kukataa tu kushiriki katika kitendo kile. Unajua, unapomtolea macho mtumishi wa serikali au hata kwenye sekta ya umma, kwa sababu hata rushwa hata sekta kwenye sekta binafsi, kwa sababu rushwa huko nako ipo, kwamba hapana, hili sio sahihi, sheria iko hivi, na unajiamini. Mbona mara nyingi unakuta haki yako unapewa. Kwa hiyo hizo zinakuja kulingana na swali lako, mwamko upo, lakini tuna pamoja kama nilivyosema, tunawapa namba zetu za simu, tunaelekeza ofisi zetu zilipo, lakini tungependa kwamba Wao watumie mifumo kwamba walionayo katika maeneo walionayo. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuboresha mifumo katika maeneo mbalimbali ya utoaji huduma, sawa, na utendaji kazi wa sekta za umma na sekta binafsi, ili rushwa iishie kule kule. Unaona? Kwa sababu tukisema sasa kila mtu mwisho wa siku mpaka aje huku. Sasa of course umeuliza swali zuri kwamba sasa je, hii impact yake inaweza kawa sina kwa mkoa wa Dodoma, lakini naweza nikaangalia viashiria mbalimbali. Unajua katika kupima mafanikio kuna viashiria mbalimbali. Hapa juzi juzi serikali yetu imetoa fedha nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kutumia fedha za Uviko 19. Sawa? Na kwa mkoa wa Dodoma kwa kweli kwa asilimia kubwa sana madarasa yale yamejengwa vizuri. Tayari hicho ni kiashiria kama kwa sababu mashirikiano yaliyokuwepo kwa viongozi wa serikali na wananchi wameweza kusimamia ile miradi, hicho ni kiashiria kwamba mambo yanaenda vizuri. Lakini hapa hapa juzi juzi tumepata taarifa mbili. Sasa hizi haziongelei mkoa wa Dodoma, lakini zinaongelea nchi kwa ujumla. Taarifa kutoka taasisi ya utafiti ya RIPOA ambayo inaonyesha kwamba wananchi wengi wa Tanzania ambao walihusishwa katika utafiti ule kwa theluthi mbili, 77%, wanaridhika, wanasema kwamba rushwa nchini inapungua. Sio Dodoma, lakini ni nchini, kwamba rushwa inapungua. Kwa hiyo hicho hapo ni kiashiria kwamba wananchi sasa wanapata elimu na wanaanza kutambua wajibu wao, na ili rushwa iendelee kupungua lazima wananchi watimize wajibu wao. Na taasisi nyingine ni Transparency International, nayo ilitoa taarifa yao ambayo inaonyesha kwamba Tanzania imepanda katika kufanya vizuri katika nchi 180. Mwaka juzi tulikuwa wa 94, lakini mwaka jana tulikuwa 87. Kwa hiyo tumepanda kwa nafasi 7 katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo kuna mafanikio ambayo yanaonekana. Kwa mkoa wa Dodoma bado tunahitaji mafanikio zaidi, na bado tunahitaji ili tuyafikie mafanikio, tunataka wananchi, tunawaomba, tunawaasa wasione kwamba huu ni wajibu wa serikali pekee, waone kwamba huu ni wajibu wangu na waichukie rushwa. Na sijui kwamba ninaweza nikaliongelea hili kama njia moja hapo, kama tunajaribu kujenga vile vile pamoja na hii ambayo kampeni ambayo tunasema tuna target watu, tunalenga watu wa miaka 15 mpaka 64, lakini vile vile tunaendelea na kuhamasisha vijana kwa kutumia ushirikiano uliopo kati ya TAKUKURU na chama cha Scout, kuna kitu inaitwa TAKUSKA, na kwa kutumia vile vile klabu za wapinga rushwa katika shule za msingi na shule za sekondari pamoja na vyuo, kujenga kizazi cha vijana ambayo kitakuwa na uzalendo, kitakuwa kinaamini katika uwajibikaji, kitakuwa na uadilifu. Ukiwa na sifa hizo, ukiwa na misingi hiyo, unapokuja kuwa baba, unapokuja kuwa kiongozi, unapokuja kuwa mtangazaji, unapokuja kuwa mkuu wa TAKUKURU, utakuwa unafahamu wajibu wako na hutajihusisha na vitendo vya rushwa. Sasa tunataka kesho, kesho kutwa, maana kuna watu wengine sio siri, unaweza ukawapa elimu na akaelewa vizuri kweli na akachangia, unaona eh? Lakini akitoka hapo, kwa sababu rushwa mara nyingi ni kitendo cha siri, unaona, akipata tu usiri wowote anaendelea na tabia yake, kwa sababu ni tabia tayari anayo. Sasa kujenga kizazi ambacho kinachukia mambo haya ya ovyo ni ndio sisi tunaamini kwamba kwa kutumia hizi club tunakuja kufanikiwa.
Unadhani ni nini ambacho kinasababisha watu mara nyingine na wanakuwa wanaendelea, hasa hasa wanaotoa, wanakuwa wanaendelea kutoa, na mara nyingi unakuta kwamba ni fedha na ni pesa ndogo ndogo tu, 20,000, 30,000, 50,000. Ni nini ambayo inasababisha anaelewa kwamba hiki ninachokifanya sio sahihi, na huyu ninayempa ili anipe huduma fulani, bado mimi na yeye wote tunafanya makosa, lakini bado anatoa? Nini kinasababisha?
Naona umeliangalia ndugu mtangazaji katika eneo zuri sana kwamba hii eneo ya the supply side, unaona eh? Sababu mara nyingi tunaangaliaga huyu mtumishi wa umma ambaye anashawishi, ambaye anaomba na nini, lakini wanasemaga sijui kama ni sahihi sana, lakini kuna mtu mmoja nishawahi kumsikia akisema labda kuondoa tatizo la sijui la changudoa ni kwa kuondoa wale wanaume ambao wanawataka hao machangudoa, unaona eh? Kwa hiyo unaposema hapo ni kwamba sasa tusipotoa, ndio maana nasema watu wafahamu haki yao na wajibu wao. Saa nyingine sio lazima paka upige simu TAKUKURU, ni wewe mwenyewe tu kusema kwamba hii sio sahihi na sitakupa. Na ukiendelea hivi, kwa sababu utakuta ofisi zetu nyingi kuna utaratibu kwamba unaweza kumuona kiongozi au namba ya kiongozi, ukiendelea hivyo mimi nitaenda huko. Kwa hiyo mtu anaweza akaacha kuhusika na vitendo hivyo vya rushwa. Lakini ni sahihi Kwamba sasa tunafanyaje kwenye hawa ambao wanatoa. Unaona eh? Mara nyingi mimi nadhani ni either ni tabia tu ya ubinafsi inachangia. Unafika hospitali, unaona, sio kwamba wewe una hali mbaya sana kwa wale ambao wamekutangulia pale, lakini unataka wewe uhudumiwe haraka. Unaona eh? Unafika sehemu yoyote, wenzako wako pale, utaratibu ni kwamba panga foleni, unataka uhudumiwe haraka. Unafika mahali hata huina hiyo haki. Unaona eh? Unataka wewe upate hiyo haki. Unafika mahali kwa sababu unataka tu mambo ya ujanja ujanja, haraka haraka, shortcut, njia za mkato, unataka wewe uhudumiwe. Sasa kwa saa nyingine kwa kweli sio siri, wananchi au wapewa huduma nao wanahusika sana katika kuendeleza vitendo vya rushwa, kwa sababu ndio anayekwenda kulianzisha au kutengeneza mazingira, bana, hebu nisaidie hapa, afu hebu nisaidie saidie hapa, fanya fanya hapa niondoke, nitakuona. Mara nyingine kweli si wananchi ambao sengine ndio tunalaumu, kumbe sisi ndio tunahusika sana. Ndio maana supply side ni muhimu sana kupata elimu na iache hiyo tabia. Ndio maana tunadhani kwamba tukijenga kizazi ambacho kinaamini katika haki, kina uzalendo, kinajua kwamba yule aliyetangulia pale ni Mtanzania, ana haki, yeye alitangulia, wacha ahudumiwe, afu na mimi nihudumiwe, tutaweza sana kuondokana na tatizo la rushwa. Ni kweli upande huo ni tatizo kubwa, na huo ndio ambao tunadhani elimu ni muhimu kuwabadilisha hiyo fikra walizonazo. Yeah.
Mimi nataka nijue, ninakusaidia tu, baadaye mwenyewe ukiamua utaniletea zawadi.
Yeah. So. Yeah.
Hiyo ni rushwa au ni zawadi kama ambavyo mimi nimeiomba kwa mtu?
Yeah. Mm-hmm. Ninakusaidia tu, baadaye utaamua. Sasa hiyo tayari, baadaye ukiamua
Taamua mwenyewe.
Utaniletea zawadi.
utaniletea tayari, unaona kuna kitu ambacho hakijakaa vizuri sana hapa. Lakini ndio maana serikali ikaona kwamba hiyo mwisho wa siku inaweza kuwa mazoea, alafu katika hali ya kibinadamu wewe ambaye uliniletea zawadi ukiamua, kwa hiyo A atakuletea, B atakuletea. Kesho akija tena A kupata huduma kwako, utajikuta unakiuka taratibu ili umsaidie huyu A ambaye alikuletea zawadi. Yule B ambaye hakukuletea, sidhani kama utamtendea sahihi sawa kama ambavyo utamtendea A. Kwa nini tutengeneze mazingira kama hayo? Kwa katika watumishi wa umma ziko taratibu ambazo zimewekwa, kanuni ambazo zinakataza zawadi. Kwa nini? Inaweza kuwa watu wanasema labda ni utamaduni wetu na kitu kama hicho. Unaona? Lakini wewe ambao ukiamua utaletea zawadi ni kama vile tayari wewe ndio unaomba. Mimi tena ningeenda mbele zaidi niangalie huyu anayepewa huduma ambaye yeye hajaomba wala nini, ameridhika na hiyo huduma labda akatoa. Tunaomba jamani, tusiwakwaze sana hawa watumishi wa umma. Unaona? Sasa tunaomba kwamba taratibu zipo kama mtumishi wa umma anapopewa zawadi katika hali yetu ya Kitanzania, labda sio vizuri sana kukataa. Ichukue, lakini unatakiwa utoe taarifa kwa kiongozi wako, alafu itaamuliwa kwamba ile zawadi itafanywa kitu gani. Unaona? Lakini unachukua umeficha, sasa hiyo nayo, alafu kama hivyo kesho kutwa anakuja mwingine ambaye hatoi zawadi, unaanza kujikuta ni vyema kutengeneza mazingira ambayo kesho hayatakupa shida kwa mtumishi wa umma kutekeleza wajibu wako. Na ndio maana mimi mara nyingi katika sehemu mbalimbali napata fursa ya kutoa elimu, waga nawaambia watumishi wa umma kwamba kwa kuwa mtumishi wa umma kuna mambo ambayo inabidi ukubali kuondokana nayo, kwa sababu wewe ni mtumishi wa umma. Yes. Ukiyaendekeza hayo mambo yatakukwaza kesho, kesho kutwa utashinda kutekeleza wajibu wako.
Bwana Kibwengo, hivi tunatokaje kwenye eneo moja? Kama nimekuelewa vizuri, tunatokaje kwenye hii hali?
Yeah.
Kwa sababu ninachoona wakati mwingine kuna watu wanashindwa kuzungumza na kuambia, kama ni kiongozi wa umma kumwambia kuhusu swala la rushwa.
Yeah. Sasa.
Yeye mindset yake amewaza kupeleka taarifa tu TAKUKURU ili aje akamatwe. Kumbe hata yeye anaweza akazungumza na ikaisha.
Yeah. So,
Tunatokaje kwenye hiyo?
ni vyema sana Wanadodoma, wa Tanzania, ni vyema tuwe na uthubutu. Ukifahamu haki yako.